Ni hospitali ya Rufaa Bugando. Shughuli za kawaida zinaendelea. Hospitali hii inatimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1971. Mkurugenzi wa hospitali hii, Dr. Fabian Masaga, anawaalika watu kuhudhuria maadhimisho hayo ya jubilei ya fedha ambayo yatafanyika katika viwanja vya hospitali hiyo.
Nitumie nafasi hii sasa kuwaomba au kutoa wito, kwanza kuwakaribisha rasmi wageni wetu mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Wana Mwanza tunawakaribisheni. Kesho itakuwa siku maalum kwa ajili ya hospitali yenu ya kanda ya Bugando. Karibuni sana kwa wingi, tuje tumpokee Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Dr. Masaga ameeleza mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 50, ikiwa ni pamoja na kutoa huduma za kibingwa katika tiba ya upasuaji na vipimo ambapo uwekezaji mkubwa umefanyika.
Naweza kutaja machache. La kwanza ni huduma. Naposema huduma hapa namaanisha huduma zote za tiba, huduma za upasuaji, lakini pili huduma za vipimo. Vipimo hapa tunaongelea vipimo vyote, vipimo vya maabara, lakini kuna vipimo vya radiolojia. Kwenye eneo hili hospitali imewekeza vifaa vingi vya kisasa. Naweza kutaja mifano fluoroscopy, CT scan, mammography na MRI machine. Hivi ni vifaa vya kisasa kabisa, naweza kusema kwamba ni kati ya mafanikio ambayo tunaweza kujivunia.
Dr. Festo Mutega ni mkuu wa kitengo cha matibabu ya meno, koo na kinywa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Anasema katika kipindi cha miaka 50 kimekuwa na mafanikio makubwa. Maboresho yamefanyika katika huduma, vifaa na watoa huduma.
Miaka 50 kwa kweli imekuwa furaha sana kwetu. Kwa sababu toka hiyo mwaka 71 ambapo taasisi yetu ilianzishwa imeweza kutoa huduma ambayo ni muhimu sana kwa Watanzania kwa ufanisi. Japokuwa hapo awali ilianza ikiwa bado hata teknolojia hatujakuwa, lakini toka wakati huo tumeendelea kukua, mashine za kisasa za kufanya vipimo, lakini pia madaktari bingwa wameongezeka.
Waswahili wanasema kuku mgeni hakosi kamba mguuni, na wengi wao hupotea. Lakini msemo huu wa kupotea si mwenyeji katika masikio ya watu wengi hapa hospitalini, kwani kuna watu maalum wa kusaidia na kukuelekeza wapi kwa kwenda na kupata unachohitaji, si kwa mzee, kijana wala mtoto.
Sisi tupo kwa ajili ya kusaidia wateja wetu wanaoingia hospitali hapa, ambao ni wateja wanafika kwa mara ya kwanza, hawajui wanakoelekea au wanahitaji msaada wa aina fulani. Sisi tupo kwa ajili yao. Wakifika hospitali ya rufaa hapa Bugando, sisi tunamchukua mteja wetu na kumpeleka mahali husika akiwa haelewi anakoelekea.
Ambavyo tunazingatia tu ni kwamba wazee waje na vitambulisho vyao vya wazee, lakini vile vile tunaangalia umri kuanzia umri wa miaka 60 kuendelea. Lakini vile vile bado tunawapa elimu wanapokuwa kwenye kliniki zetu kwamba hata pia na wazee wenyewe watambuane kiumri, kwa sababu kuna wazee siku hizi inakuwa bado kutambuana kiumri. Unakuta mzee mwingine ana miaka 80 unamwona kama ni kijana, mwingine ana miaka 70 unamwona kama ni mjana, lakini wanatambuana. Ili basi sisi wanapotambuana wale wazee, inatupatia sisi sasa fursa ya kuweza kumsaidia yule ambaye ni mzee zaidi ili aweze kupata huduma kwa wakati.
Ni hospitali inayotoa huduma kwa watu wa kila aina bila kujali dini, kabila wala rangi, na watu wanafurahi huduma hizo zinazotolewa katika hospitali hii, kama anavyoeleza Mchungaji Josephine Haule wa kanisa la DIM.
Kwa kweli imekuwa inatusaidia sana, tumeona imeponya watu wengi sana, na kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali lakini wanapokea uponyaji kwenye operation, madokta wako vizuri, kwenye maabara madokta wako vizuri, kila sehemu. Na ukiangalia kwa namna nyingine utaona hospitali hii pia ni safi, inapendeza. Na ndio maana wakati mwingine tunapenda sana kuja mahali hapa kwa sababu huduma zao ni nzuri, zinatufurahisha. Na kwa namna nyingine unakuta pia wameweka sehemu za kulipa pesa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unaenda unachagua unapotaka.
Kushukuru ni kuomba tena, kutoshukuru ni kilema kikubwa. Hapa mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando anarudisha fadhila kwa kusema asante.
Kutoa shukurani za dhati kwa Baraza la Maaskofu Tanzania na kwa kuimarisha taasisi zake kwa huduma hizi za kitume ambapo huduma za tiba ni sehemu yake. Bila kuisahau serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ushirikiano mkubwa uliopo kati ya Baraza la Maaskofu Tanzania na serikali ya Tanzania ndo chachu kubwa ya mafanikio haya ya hospitali ya Bugando. Na mwisho kabisa niseme kwamba sisi Bugando tunayo kauli mbiu yetu tunapoadhimisha miaka 50 ya Bugando. Tunasema kwamba Bugando mpya yenye huruma na upendo. Tumepiga hatua, tunajali afya yenu na kazi iendelee.
Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando ilianzishwa rasmi mwaka 1971 na aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ni moja ya taasisi inayomilikiwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.